Lead on a rebel SKRULL that's high up in the U.S. government. And he's in London.
St. James Church, 1 hour.
I need to speak to Gravik.
Yeah, well, you're talking to me.
Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, na leo tunarudi tena ndani ya ulimwengu wa MCU na tutakuwepo na review ya episode ya tatu ya Secret Invasion. Na episode ya tatu sasa ilikuwa na issue nyingi sana za kuzikava, na issue moja kubwa kabisa ni kufahamu kuna uwezekano mkubwa Rhodey akawa ni SKRULL. Na pia sasa hii episode ya tatu iliingia deep kisera kuwa introduce Super SKRULL. Yani ndani ya episode ya tatu tulifanikiwa kuona nguvu za Super SKRULL, yani Gravik alijibadilisha na kuwa Super SKRULL. Na pia tulipata flashback kidogo ya maisha ya Nick Fury mnamo mwaka 1998, na hapa tunatambua kuwa Varra au Priscilla alikuwa ni mmoja wa maspai ambao alikuwa anatumika na Nick Fury. Na pia tulipata nafasi ya kumwona Talos akijidefendi baada ya misengenyo na manunguniko kutoka kwa Nick Fury. Na pia tulimuona Gaya akipigwa risasi, na swali la kujiuliza sasa, je, Gaya atakuwa mfariki dunia? Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, basi usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe ndani ya channel yetu changa hii ya Vibandaumiza ili uweze kupata review za movie na TV show mbalimbali kutoka mbele. Na asilimia kubwa sasa ya wapenzi wa MCU katika Secret Invasion kuna swali moja kubwa la kujiuliza, je, ni nani katika member wa Avengers alikuwa ni SKRULL? Na ndani ya episode ya tatu sasa walijaribu kulijibu ili swali, na kuna uwezekano mkubwa sasa member wa Avenger ambaye ni SKRULL atakuwa ni Rhodey. Na hapa kuna sababu za hapa na pale ambazo tumeziona ndani ya episode ya tatu. Na sababu ya kwanza kabisa ambayo tunahisi Rhodey bila shaka atakuwa ni SKRULL, tunaona hapa kuna simu ambayo Priscilla alikuwa akiongea na mtu. Na katika hii simu sasa Priscilla alikuwa akitafuta nafasi ya kuongea na Gravik, na bila shaka sasa sauti ya mtu wa pili alikuwa ni Rhodey, na inavyoonekana sasa Rhodey alikuwa akifanya kazi na Gravik, na kama Rhodey anafanya kazi na Gravik basi bila shaka Rhodey atakuwa ni SKRULL. Na sababu ya pili sasa ambayo tunahisi Rhodey kuna uwezekano mkubwa akawa ni SKRULL ni sababu ambayo tuliiona ndani ya episode ya pili. Yani katika maongezi kati ya Nick Fury na Rhodey kulikuwa kuna utata mkubwa sana kati ya Rhodey pamoja na Nick Fury. Na vile vile sasa Rhodey alifanya mistake moja, alimuita Nick Fury kama Nick. Ila vile vile kama tunavyofahamu ndani ya ulimwengu wa MCU wafanyakazi wote ambao wanafanya nao kazi Nick Fury wote huwa wanamuita Nick Fury kama Fury. Kwa hiyo sasa tunaweza kusema kuna uwezekano mkubwa Nick Fury akawa amejua bila shaka Rhodey akawa ni SKRULL, kwa sababu hakumuita Fury, alitumia jina la Nick. Na hiki kitu pia tulishuhudia sasa katika movie ya Captain Marvel. Kama tunavyofahamu sasa kulikuwa kuna maongezi kati ya Nick Fury pamoja na Captain Marvel kuhusu yeye kuitwa Fury na sio kuitwa Nick.
Everybody calls me Fury. Not Nicholas, not Joseph, not Nick. Just Fury.
What does your mom call you?
Fury.
What do you
Na vile vile katika episodi ya tatu ya Secret Invasion tuliona hapa Nick Fury akimwambia Talos kuwa kuna uwezekano mkubwa sana kuwa memba wa juu kabisa ndani ya serikali ya Marekani akawa ni SKRULL, na nadhani sasa hapa ilikuwa ni reference ya Rhodey kuwa ni SKRULL. Na swali kubwa sasa ambalo linaumiza kichwa mafani wa MCU, yani ni kipindi gani hasa Rhodey alibadilishwa na kuwa ni SKRULL? Na hadi sasa kuna theory mbalimbali ambazo zinasema kuna uwezekano mkubwa Rhodey alibadilishwa na kuwa ni SKRULL katika matukio ambayo tuliyaona katika movie ya Captain America Civil War. Yani baada ya Rhodey kuumia sasa, huu ndio ulikuwa ni muda mwafaka wa SKRULL kumbadilisha Rhodey na kupandikiza mtu wao. Ila majibu haya maswali tutayapata katika episodes zinazofuata. Na kitu kingine kikubwa kabisa ambacho tumekiona katika episodi ya tatu hii ya Secret Invasion ni mwendelezo wa mipango ya Gravik kuitawala dunia. Na katika episodi ya tatu sasa, mpango wake mkubwa ulikuwa ni kuanzisha vita kati ya taifa la Uingereza pamoja na mataifa mengine ambayo yako chini ya UN. Na tunaona hapa sasa alikuwa na mpango wa kutumia submarini ya Uingereza kulipua ndege ya UN. Na mpango wake wa pili mkubwa kabisa ilikuwa ni kutambua nani hasa ambaye anatoa siri za kambi ya Gravik kwa watu wa nje. Na bila shaka alikuwa akihisi kuwa mtu ambaye anatoa siri za kambi ya Gravik hakuwa mwingine, alikuwa ni Gaya, ila hadi sasa alikuwa hana uhakika. Na katika mpango wake sasa aliwatumia memba wawili wa SKRULL ambao waliingia katika jeshi la maji la Uingereza.
Na mipango yao sasa iliweza kukamilika, walikuwa wakimtumia mchizi mmoja hivi alikuwa anaitwa Robert Fairbanks. Na Robert Fairbanks sasa huyu jamaa alikuwa ni Commodore katika jeshi la Navy la nchini Uingereza, na hii title ya Commodore inamaanisha ni mtu ambaye ana uwezo kuongoza meli zaidi ya moja. Yani siku zote yupo juu ya kapteni wa meli. Kwa hiyo inamaanisha sasa huyu mchizi akitoa order, hiyo order lazima ifanyike. Na swala la kujiuliza sasa, je, Nick Fury pamoja na Talos walizuia vipi hii submarine kulipua ndege ya UN? Na hii process nzima ilitupeleka katika mkutano kati ya Gravik pamoja na Talos, yani jenerali wa Maskrull wa zamani pamoja na jenerali mpya huyu wa Maskrull ndani ya uso wa dunia. Na hapa sasa tulipata kuona falsafa fulani hivi kati ya wanasiasa pamoja na wanajeshi. Yani mara nyingi wanasiasa huwa wanachukua sifa za ushindi wa wanajeshi wanaopoteza maisha. Na hapa sasa Gravik alijiita yeye ni mwanajeshi na alimfananisha Talos na mwanasiasa, yani maneno mengi, action zero. Na Gravik sasa alisisitiza kuwa yani kwa muda wa miaka 30 Talos alikuwa akiwaongoza Skrull ndani ya uso wa dunia, ila hakuna kitu chochote kile ambacho kilichofanyika. Na Gravik aliamini katika uongozi wao sasa yeye ndiye atakayewapatia Skrull makazi mapya. Na Talos sasa aliamini kuwa hawawezi kushinda hii vita dhidi ya binadamu, ila Gravik aliamini uwezo huo wanao, na kama tunavyofahamu hadi sasa Gravik amefanikiwa kutengeneza hii program ya Super Skrull, na alikuwa na mpango wa kumpa nguvu kila Skrull hii nguvu ya Super Skrull, na alikuwa akiamini kuwa akiwa na jeshi la Super Skrulls atafanikiwa kupambana na jeshi hili la wananchi ndani ya dunia. Na katika hii sini sasa tulipata kuona nguvu za Super Skrull kwa mara ya kwanza, na bila shaka sasa hizi nguvu zilikuwa ni nguvu za Extremis. Kwa inaonesha sasa Gravik alikuwa kashajibadilisha kuwa Super Skrull. Na swali la kujiuliza sasa, je, kuna memba wengine wote wale ambao washapata hii nguvu ya Super Skrull? Na baadaye kabisa tunaona hapa G'iah mtoto wa Talos anatoa intel au information kuhusu submarine ya Uingereza ambayo ilikuwa na mpango wa kulipua ndege ya UN. Na nia kubwa sa Gravik kama nilivyosema ilikuwa ni kuanzisha vita vikuu vya dunia au vita vikuu vya tatu vya dunia. Na baadaye sasa Talos pamoja na Nick Fury kwa msaada wa agent wa MI6 mdada huyu anaitwa Sonya Falsworth wanafanikiwa kupata jina la mtu ambaye anaongoza hii submarine, na kwa mwingine alikuwa ni mchizi huyu alikuwa anaitwa Robert Fairbanks. Na bila shaka sasa huyu mchizi Robert Fairbanks alikuwa ni Skrull. Na njiani sasa, wakati Nick Fury na Talos wakielekea katika hii nyumba ya Robert Fairbanks, Talos alitumia muda kumpa madongo yake Nick Fury, akamwambia kuwa Nick Fury kufika yeye alipo ilikuwa ni jeshi la Skrull ambalo lilimsaidia. Yani Nick Fury sasa alikuwa anatumia intel za maspai wa Skrull ili kupanda cheo. Na hii kitu sasa Nick Fury baadaye alikuja kuikubali, yani bila msaada wa Skrull ambao walikuwepo ndani ya uso wa dunia na ambao walikuwa wanafanya kazi ndani ya Agent of S.H.I.E.L.D., Nick Fury asingekuwa Nick Fury. Na kweli sasa wanafanikiwa kuingia ndani ya nyumba ya Robert Fairbanks na wanafanikiwa kumkamata Robert Fairbanks. Na muda huu sasa walikuwa wanafanya interrogation ili kujua neno la siri ambalo watampatia captain wa submarine inaitwa Neptune ili kuzuia kulipua hii ndege ya UN. Ila kwa bahati mbaya sasa wanashindwa kabisa kulipata neno la siri kupitia kwa Skrull. Kumbuka sasa muda huu ni muda ambao mwili kabisa wa Robert Fairbanks ulikuwepo katika hizi mashine za Skrull ambazo zilikuwepo chini ya ile jeshi la Gravik katika kambi ya Gravik. Na mtu pekee sasa ambaye alikuwa na uwezo wa ku access mwili halisia au halisi wa Robert Fairbanks ya kwa mwingine alikuwa ni G'iah. Na tunaona hapa sasa G'iah anafanikiwa kuzipata hizi memory za Robert Fairbanks. Kumbuka sasa kama tunavyofahamu hii teknolojia ya Skrull ilikuwa na uwezo wa kuingia katika memory zote au kumbukumbu za mtu ambaye walimkamata. Na hii kitu sasa tuliona kwa mara ya kwanza kabisa katika movie ya Captain Marvel. Na hapa sasa tunatambua kuwa ili neno la siri lilikuwa ni Zachary, na Zachary sasa ilikuwa ni jina la mtoto wa kiume huyu wa Robert Fairbanks. Na huu ndio ulikuwa muda mwafaka wa G'iah kukimbia katika kambi ya Gravik. Ila kama tunavyojua sasa Gravik ni mastermind. Yani bila shaka sasa alivyoona hii plani yake ya kuiangusha ndege hiyo na imeshindwa, moja kwa moja akajua bila shaka ndani ya kambi yake kutakuwa na panya. Na kweli huo mpango wake ulifanikiwa, na panya wake sasa kwa mwingine alikuwa ni G'iah. Na tunaona hapa sasa Gravik anafanikiwa kumpiga risasi G'iah. Na swali la kujiuliza sasa, je, G'iah atakuwa amekufa? Na bila shaka G'iah hatakuwa hajafariki dunia, na kuna uwezekano mkubwa sasa G'iah naye pia akawa ni Super Skrull, ila majibu ya maswali tutayapata katika episodi zinazofuata. Na vile vile sasa katika hii benki ambayo Gravik alitumia kuwakamata watu, bila shaka tuliuona mwili wa waziri mkuu wa Uingereza. Na vile vile sasa tulipata flashback ya maisha halisi ya Nick Fury mnamo mwaka 1998, na tunaona hapa sasa kulikuwa kuna mwanamke huyu anaitwa Varra, na nadhani sasa huyu Varra si mwingine atakuwa ni Priscilla, na huu sasa ndio ulikuwa mwanzo wa mapenzi kati ya Nick Fury na Varra aka Priscilla. Na nadhani sasa madhumuni makubwa ya kuonesha hii flashback ya Nick Fury ya mnamo mwaka 1998 kati yake na Varra ni kureflect title ya Secret Invasion episode ya 3 inayoitwa Betrayal aka Usaliti. Yani inavyoonekana sasa muda huu Varra aka Priscilla ambaye ni mke wa Nick Fury alikuwa akifanya kazi na Gravik, na usaliti sasa ulianza baada ya Nick Fury kuamua kwenda nje ya space kwa ajili ya kutengeneza Saber. Yani aliona sasa bila shaka Nick Fury alikuwa hana mpango wowote ule wa kusaidia hawa Skrull, na inavyoonekana sasa Varra au Priscilla aliamua kuchagua upande, yani either amchague mume wake Nick Fury au achague watu wake. Na kama nilivyosema mwanzo, sasa ile simu ya mwisho ambayo tuliiona bila shaka ilikuwa ni simu kati ya Varra pamoja na Rhodey, na hii sasa ndio ilikuwa ni confirmation kwa kuna uwezekano mkubwa Rhodey akawa ni Skrull. Ila ya majibu tutayapata katika episodes zinazofuata. Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu wetu wa Vibanda Umiza, usisahau kusubscribe, na kwa reviews zinazofuata stay tuned.